Mambo vipi mtazamaji wa Nyanga Sport TV Online? Karibu katika kipindi cha HOME GROUND. HOME GROUND ni kipindi ambacho tunakuwa tunatembelea viwanja vya mazoezi vya klabu mbalimbali pamoja na makambi mbalimbali za vilabu hapa Zanzibar. Kwa siku ya leo tumebahatika kuja katika kiwanja cha JKU, kiwanja ambacho kipo Saateni. Tutapata kufahamu mengi ambayo yatakuwepo hapa na kusi uwe nami mwanzo hadi mwisho. HOME GROUND ni kipindi ambacho tumetembelea leo katika uwanja wa Saateni, kiwanja ambacho kinatumika na klabu ya JKU kuweza kujifua, yaani kufanya mazoezi. Na mtu wa kwanza tuliyepata kuzungumza naye ni Owen. Atatueleza jina lake baadaye, tutapata kufahamu mawili matatu katika harakati za mazoezi zinazoendelea. Owen, mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Safi sana. Wengi tunakufahamu kama Owen, labda tungepata kufahamu zaidi jina lako hasa ni nani?
Jina langu naitwa Salum Said Salum, team captain JKU Sports Club.
Naam, huyu ni captain msaidizi wa JKU Sport Club na tutapata kufahamu mengi. Tuanze labda captain msaidizi Owen, kwamba mmerudi katika mazoezi, lakini tunafahamu kwamba kipindi kirefu mlikuwa nje baada ya kuzuiliwa kwa michezo kutokana na janga la CORONA. Mmerudi, labda mmerudi kiaina gani? Kwa sababu tunaona kwamba mlikuwa nje bila mazoezi, labda kuna ugumu gani kurudi katika mazoezi?
Kwanza tunamshukuru Mungu, tumerudi salama katika mazoezi na nashukuru tumerudi katika mazoezi, tumejiandaa katika kujiandaa kuchukua ubingwa. Tumerudi upya na tumejiandaa vizuri na tuko kwenye mazoezi magumu kwa kujiandaa kumalizia huu ungwe ya mwisho ili kuchukua ubingwa.
Ikiwa imesalia michezo michache, labda kuna mikakati gani? Mkiangalia mpo katika nafasi nzuri, mpo katika nafasi ambayo hata kukimbilia ubingwa inawezekana, labda mmejipanga panga vipi?
Kwa kweli katika hatua ya ligi ya kumalizia sisi tumejipanga ni kuchukua ubingwa. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunafuata maelekezo ya walimu wetu, viongozi wetu, na tumejiandaa na tunajiandaa zaidi kwa ajili ya kuchukua ubingwa.
Wakati ligi inatarajiwa kufunguliwa hasa kwa zile klabu ambazo zipo katika ligi kuu ya Zanzibar, lakini kuna baadhi ya mazingatio yalitolewa likiwemo zingatio la kuchukua tahadhari nje ya uwanja, yani mazoezi, na ndani ya uwanja kwenye mechi. Lakini tumeweza kufika hapa, hakuna tahadhari yoyote ambayo hatujaona sanitizer, hatujaona barakoa. Labda hili lipo vipi kwenu?
Sisi katika mazingira yao kujiandaa kwa ajili ya CORONA, tunamshukuru Mungu. Vile vitu labda mjaviona tu vipo na tunakuwa tunanawa kule, hatuna matatizo, sanitizer, kila kitu tunaingia tuko vizuri. Na baadhi wengine wanazo, wengine wamekuja nazo kutoka mifukoni, wanazo, tunakuwa tunapaka, tunaingia uwanjani tukiwa salama salmini.
Nahodha msaidizi, swali la mwisho kwako, labda nikuulize, mnarudi kwenye ligi lakini bila mashabiki, wakati JKU mmezoea mnacheza katika kiwanja, kuna kelele za mashabiki ambazo zinakuwa zinawahamasisha, lakini mnarudi kwenye ligi hakuna hamasa mashabiki, labda hili litakuwa na changamoto gani kwenu?
Kwa kweli swala hili la changamoto, unajua mpira ni mashabiki. Na katika swala hili itatuia ngumu, itabidi tuzoee hali kutokana na amri ya serikali imeamua ili kujikinga na ili gonjwa la CORONA, na kutokana na uamuzi wa madaktari wa afya lazima tufate taratibu na sheria zinazozingatiwa na serikali. Tutavumilia na tutaendelea kufuata masharti mpaka pale pindi wataporuhusu, lakini kutokana na hali hii, mpira ni mashabiki, itabidi tuendelee tu bila wasiwasi. Tutafanya kazi bila mashabiki mpaka ruhusa itakapotoka, lakini tumekubali na hali na itabidi tufuate masharti. Na sisi kama wana JKU Sports Club tutafuata masharti bila wasiwasi.
Nikushukuru sana nahodha msaidizi Owen.
Asante sana, na mimi nawatakieni kila la heri. Nyanga TV oye!
Naam, huyo alikuwa ni nahodha msaidizi, captain msaidizi Owen ambaye tulipata kuzungumza matatu. Kumbuka hiki ni kipindi cha Home Ground, tunakuwa tunatembelea viwanja mbalimbali vya klabu mbalimbali pamoja na kambi. Kwa sasa labda tusogee kwengine kuweza kupata mawili matatu. Tumesogea kwa mchezaji mwingine wa JKU tukiwa katika viwanja vyao vya kufanyia mazoezi. Labda ataeleza yeye ni nani kisha tutapata kufahamu mawili matatu.
Jina langu naitwa Swedi Juma Hussein, mchezaji wa JKU Football Club.
Ni Suedi Juma Hussein ambaye wengi tunamfahamu kama Aguero. Labda Aguero, mmerudi katika mazoezi, tukiangalia mlikuwa mna uchovu wa muda mrefu kukaa nje kufuatia janga la CORONA, kusitishwa kwa michezo na shughuli mbalimbali. Labda mnahisi kuna changamoto gani kuweza kurudi katika mazoezi, mkiangalia kipindi kirefu mlikuwa huru?
Changamoto hamna changamoto kwa sababu ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wanafanya mazoezi. Kwa hiyo ilituathiri kwa sababu tulikuwa hatujakutana pamoja. Kwa hiyo sasa hivi tuko pamoja, naamini tutakuwa hamna changamoto kwa upande wetu.
Ligi inarudi, labda mmejipanga na nini mkiangalia kwamba mna uwezo hata wa kuchukua ubingwa?
Tumejipanga vizuri tu kwa sababu tunategemea kuchukua ubingwa, kwa sababu tunaanza mazoezi vizuri mpaka sasa tuna siku mbili tatu hizi, lakini tuko tayari kwa mapambano na kuhakikisha tunachukua ubingwa.
Serikali imetoa tahadhari wakati ambapo vilabu vitakuwa vinarejea uwanjani iwe kwa mazoezi au katika mechi, lakini walitoa tahadhari kwamba kuwe na mazingatio ya zile tahadhari za janga la CORONA. Labda lipo vipi hapa katika viwanja vya mazoezi?
Tahadhari hiyo na kiupande wetu itachukuliwa kwa sababu tulishaambiwa na katibu wetu kwamba changamoto hizo ziwe zinafika hapa mazoezi, ila naamini zitakuwepo. Tahadhari hiyo tutaifuata kwa upande wetu sisi klabu ya JK.
Wakati ligi inarudi bila mashabiki, labda hii ina changamoto gani kwenu mkiwa kama wachezaji, wakati mmeshazoea juu kunakuwa na kelele za mashabiki kwa ajili ya kuwahamasisha?
Kiupande fulani itakuwa so gumu kwetu kwa sababu sisi tunacheza sisi kama sisi, alafu ukiangalia kwa upande wa shabiki wanatupa support tu, sio kama wao ndio wanatusaidia kuwa tushinde au vipi, ila sisi tumejipanga kwa vyovyote vile, yani vyovyote kuhakikisha tunashinda mechi bila hata mashabiki.
Unawaambiaje mashabiki wa JKU? Je, JKU itarudi vile vile mwanzo katika moto wake au kuna?
Mimi naambia waje tu, waje kutuangalia kwa sababu sisi tumejipanga vizuri, wao wenyewe wanaiamini timu yao, ndio maana mpaka sasa sisi tunafanya mazoezi ili kuhakikisha tunawapa ubingwa wao, ili na wao wawe na furaha upande wao.
Nikushukuru sana Suedi Juma Aguero.
Asante sana.
Na mtazamaji, huyo alikuwa ni Suedi Juma ambaye wengi tunamfahamu kama Aguero. Tunapata kuzungumza na katibu katika Home Ground. Ni kipindi ambacho tunakuwa tunatembelea viwanja mbalimbali kuweza kufahamu yale ambayo yanaendelea katika vilabu vya Zanzibar. Pia katika Home Ground tumepata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu wa JKU. Labda ataeleza jina lake ni nani ili tuweze kufahamu mawili matatu yanayoendelea katika klabu ya JKU.
Kwa jina langu naitwa Omar Hamis Osman.
Ni kocha Umari, bila shaka tumepata nafasi naye ya kuzungumza mawili matatu. Kocha, tuanzie katika viwanja vya mazoezi. Tunaona kwamba klabu ya JKU imerudi, tutarajie nini?
Kusema kweli klabu ya JKU imerudi, tumeanza mazoezi sasa hivi, nafikiri leo kama wiki hivi, nafikiri tutarajia mambo mazuri kabisa kwa sababu wachezaji wote wako vizuri na wachezaji wote wana hamu ya kuendelea na mashindano.
Ukiwa kama mwalimu, tunafahamu kwamba wachezaji walikuwa nje kwa kipindi kirefu baada ya kuzuiliwa michezo na shughuli mbalimbali kufuatia janga la CORONA. Labda kama mwalimu, kuna changamoto gani ambayo wachezaji baada ya kufika viwanja vya mazoezi umeihisi au umeiona?
Kusema kweli changamoto zipo nyingi kwa sababu wachezaji wengi walikuwa ni wachovu, alafu kutizama wachezaji wengine wengi ambao wengi ndio walikuwa wapo kozi. Kwa hiyo sasa tuna changamoto kubwa sana. Lakini kama sisi ni walimu tutakaa na benchi la ufundi sasa hivi tunatengeneza matatizo ambayo yaliyopo. Naamini katika mashindano tunaweza tukafanya vizuri katika ligi itakayoendelea.
Tumefika katika viwanja vya mazoezi wakati serikali inatoa tamko ya kurudi kwa ligi kuu ya Zanzibar. Ilitoa tahadhari kuwe na tahadhari ya kuweza kuchukuliwa wakati wa viwanja vya mazoezi juu ya janga la corona. Hili lipo vipi katika viwanja hivi vya mazoezi?
Kusema kweli sisi tumejiandaa kwa kila kitu, kwa sababu maji tunayo kila kitu, na daktari wetu wachezaji wengi kashapima vipimo vile, kwa hilo hatuna wasiwasi kwetu sisi.
Ligi inarudi, tutarajie nini katika ligi? Je, JKU itarudi vile vile katika moto wake wa hapo awali?
Kusema kweli tutarajie mambo mazuri kabisa, JKU itarudi na JKU itarudi kuliko vile ilivyokuwa mara mwanzo.
Kulikuwa kuna fununu ambazo zilikuwa zinahusisha kupokonywa pointi kwa klabu ya JKU. Ukiwa kama mwalimu, kuna ukweli gani juu ya hili?
Kusema kweli ile mimi siwezi nikalizungumza kama ni mwalimu, lakini kazi yangu mwalimu ni kutraining wachezaji wangu kwa ajili ya mechi ambayo itakayofuata. Kazi kama tumenyonya point itakuwa ile ni kazi ya wenyewe viongozi.
Narudi kwenye ligi bila mashabiki, hili lipo vipi kiupande wenu?
Hilo tumelipokea kwa sababu sio kila mtu ambaye alikuwa anataka, lakini ni mambo ambayo yalitokea kwa Mwenyezi Mungu. Maradhi yamekuja, hakuna hata mtu mmoja ambaye alitarajia atakuja maradhi hayo. Kwa hiyo yamekuja, tutafuata vile vile ambavyo tulivyoagizwa na ZFF, vipi tucheze na ligi tutacheza hivyo hivyo.
Una kipi cha kuambia wachezaji wa vilabu vya ligi kuu ya Zanzibar pamoja na viongozi mbalimbali katika tahadhari juu ya corona?
Kusema kweli gonjwa la corona ni gonjwa baya sana, baya sana na ni hatari sana. Kwa hiyo tujihadhari sana tulivyoagizwa na viongozi wetu, basi vile vile tufuate na tusipinge.
Ni kushukuru sana kocha wa JKU, kocha Omari.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni kocha wa JKU ambaye tunamfahamu kama kocha Omari. Aliweza kuzungumza mawili matatu, na kikubwa alichozungumza kwamba mashabiki wa JKU watarajie kurudi katika moto ule ule, ikiwezekana ni zaidi ya hivyo, na wana hamu ya kuweza kukimbizana katika ubingwa. Ni kusihi kwamba endelea kuwa nami, labda tutapata nafasi nyingine ya kuweza kuzungumza na katibu wa klabu ya JKU. Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV Online, tunamalizia na katibu wa JKU. Bila shaka tutapata kufahamu vingi. Ataanza kueleza jina lake tuweze kumfahamu.
Mimi naitwa Sadu Ujudi Maalim.
Ni katibu mkuu Saadu wa JKU. Labda katibu, tuanzie na sakata ambalo la kupokonywa pointi. Kuna habari ambazo zimekuja kwamba JKU imepokonywa pointi kutokana na sakata la usajili wa mchezaji. Labda una ukweli gani na una mazungumzo gani juu ya hili?
Nashukuru Mungu kwa kuniuliza swala kama hilo, kwa sababu mimi mwenyewe nina hamu nalo, lakini ndugu mtangazaji, umekuja mahali ambapo kidogo umenikosha kabisa, kwa sababu ningelikuwa na vielelezo vile nikakuonyesha na wewe ndio ungejua na dunia ingefahamu. Lakini Mungu kajalia umetukuta tuko mazoezini, vifaa vyangu bado viko ofisini. Lakini kama utapata wasaa siku nyingine na kualika uje ofisini nije nikuonyeshe ushahidi wa hayo unasema tumenyang'anywa point. Naanzia hapo. Kuna mchezaji ambaye kweli shirikisho limemruhusu kuwa huyu mchezaji huria acheze ligi, hana matatizo, alafu yake akanyang'anywa team point. Wewe umeliona wapi? Chama cha mpira gani kinachofanya hivyo? B, sisi tumekwenda kuwasajili watu kwa ushahidi, na ushahidi waliotoa, kwa sababu hao watoto, huyo mtoto sio kama kachukuliwa katika timu nyingine. Huyo mtoto amekwenda kuchukuliwa katika timu ya Coast Star ya Mkokotoni kwenda academy. Alipokuwa kachukuliwa kule academy, sisi tukaja tukashauriwa na shirikisho kuwa kuna timu zinatakiwa zianzishwe za under 20. Sasa katika timu za under 20 sisi tuna academy, tutaweza kukataa kuwa tusiwachukue? Tumewachukua, imebidi kuchukua, tumeanzisha timu ya under 20 inaanza kucheza ligi. Tukaambiwa mna ruhusa ya kuchezesha wachezaji watano kutoka under 20 kama timu yenu itakuwa imepungua. Timu yetu ilipungua sana, tulikuwa tuna wachezaji 9 tu ambao wa premier, waliobakia wote walikuwa kokozi. Katika wachezaji 9 yule mtoto yumo na umri wake akiwa ana miaka 18, sasa hivi ana miaka 19. Vyeti vya kuzaliwa vipo na ushahidi upo, na huko kwenye hiyo mahakama tulikwenda hivyo vitu vyote tumepeleka. Lakini sasa unakuta kuna watu wanaamua kwa utashi wao. Hatuendi kimpira hapa, tunakwenda utashi. Kwa kuwa hawa machomane wana pointi kidogo, tuwanyanyue. Wasiwanyanyue kwa kupitia pointi za JKU, watafutie matofali wajengee, au kama kuna uwezekano wowote ule basi watafutie njia za kuwapeleka wende juu, si kunyang'anya timu ya pointi JKU. Mimi nataka ushahidi aliyetoa hukumu ile, na sisi nataka tuwekwe kwenye conference pale tuulizwe, tukisha tuonyeshe na vielelezo vyetu kama kuna sababu ya kunyang'anywa pointi. Hakuna sababu ya kunyang'anywa pointi kwa sababu yule mchezaji kasajiliwa kihalali, katoka under 20, kaja kucheza, karudi. Tunakwenda kuuliza shirikisho, tunaambiwa mchezaji hana tatizo. Sasa yeye aliotoa hukumu ya kusema kwa huyu mchezaji Halali aje atuonyeshe uhalali wake uko wapi. Kajikaza kaandika kwenye barua yake kacheza madaraja, atuonyeshe kanuni inayosema mchezaji akicheza madaraja unanyang'anywa pointi. Hili swala tunataka sisi, huyu mwanasheria kama si mwanasheria aje atueleze wapi kipo kipengele hicho kwenye kanuni ya Zanzibar. Hakuna kipengele hicho katika kanuni zote sisi tumetafuta. Sasa yeye anaamua anavyotaka yeye. Utashi hausaidii mpirani. Twende kutokana na vyombo tulivyotumwa. Ukichukua rufaa hiyo ya Machomane tuiache, kwa sababu hii inakuachia tu. Naingia upande wa timu wa Jamhuri ya Pemba. Tumecheza nao, wamemchezesha mchezaji hajasajiliwa, hayumo kwenye bloki. Mchezaji huyu anacheza vipi? Ndugu mtangazaji, mchezaji huyu atachezeshwa vipi ligi na hajasajiliwa ndani ya bloki, hayumo? Yuko anasema ametoa fomu ya uhamisho na kasajiliwa kihalali. Ninachokwambia mie fomu ninayo ambayo imeletwa na huyo mwenye kiti wa mahakama ambaye alihukumu, na hilo hapo katwanga kinu ndani ya maji, kaleta fomu imesajiliwa mchezaji, timu anayohamia amekwenda tarehe 14, timu anayohama kenda kuchukuliwa tarehe 15. Nyie mmeona wapi? Shirikisho gani linofanya hivyo jamani? Kweli hiyo? Alafu yake isitoshe, ndani ya fomu hiyo hiyo kuna fomu kule chini kuridhia ZFA lazima ijazwe. Kama huyu mchezaji ameridhiwa kwenda timu fulani, ZFA lazima waanguke pale na kila kitu chao. Ndani ya fomu hamna. Na niko tayari wakati wote saa yote kutoa ushahidi huu, kuionyesha popote katika vyombo vya habari. Sasa mtu unakuja unaamua kitu kama hicho, ukisha unasema JKU wabaya. Ubaya uko kwa viongozi wenye kuamua swala kama haya. Na kuomba ndugu mtangazaji uje nije nikuonyeshe hizo fomu hizi, kweli huu halali na huu kweli tuambie mechi ile uko draw vile vile wakati mtu hakusajiliwa. Chombo kinachothibitisha kuwa mchezaji ameruhusiwa kucheza ni ZFF, kuna kamati yake ya mashindano. Sasa ile fomu haijajazwa, kweli anakuwa halali huyu? Tunasokotwa JKU, wasitusokote. Hii timu ya serikali, sio timu ya mtu binafsi. Kama kwenda twende vyombo kisheria, na kama sheria wanataka mahakama, mimi niko tayari tufungue kesi twende huko mbele watizame. Hatuendi katika masuala kama haya tukenda mtu kwa utashi anavyotaka yeye mwenyewe, kwa sababu mimi naona uchungu sana, wananitilisha aibu kila unapopita, katibu wewe, tumenyang'anywa pointi, tumenyang'anywa pointi, tumenyang'anywa pointi kwa kisa gani? Sasa hili nalo linaumiza kweli kweli, kwa sababu wanakutolea hadhi yako. Mimi si timu ya daraja la pili hii, hii timu Premier, na hii timu inajulikana duniani huko, sio Zanzibar peke yake, huko duniani wanajua.
Naam, huyu ni Katibu Saadi anajaribu kuzungumza kwa hisia kile ambacho kimewafika JKU baada ya kupokonywa pointi. Labda katibu, kuna mikakati gani na mipango gani kuweza kuhakikisha kwamba zinarudi pointi zenu?
Tumeshakata rufaa, tumeambiwa ile kamati ya mwanzo waliopeleka wale ni kamati ya malalamiko. Sasa sisi tumetizama barua tulioletewa hii kamati ya malalamiko. Tukitoka hapa malalamiko tuende kwa nani? Mule huyo mwenyekiti mwenye kaandika akatuletea barua, hakuna kinachoonyesha. Ukitoka hatua hii uende hatua hii. Lakini tumefuata, tumekwenda kuangalia kwenye kanuni inasema twende kamati ya rufaa na usuluhishi. Tumewafuata wenyewe wahusika, anasema kuna kamati zimeundwa tatu. Tusende kwa kamati ya rufaa na usuluhishi. Kuna kamati ya rufaa ya awali ambayo tumekata, tumeshalipa na tushalipa kila kitu sisi na risiti zipo. Ndio hiyo nikakwambia hapa kwa mkoba wangu sikuja nao, lakini kila kitu tushakifanya. Kwa hivyo sisi tushapata, tushakwenda ngazi husika ili kulidai hilo. Alafu yake isitoshe, kwa sababu huyo aliotoa hizo point, unatoa point, watu wanasema hivi, na nyewe waandishi wa habari mnafahamu, unapotaka kumnyang'anya mtu pointi unatizama hizo barua zako zimekamilika. Barua ya Machomane iliyokuja kutoka Pemba tarehe 20 haina saini wa katibu wa Machomane, barua iko tupu. Na aibu iliyokuwepo sasa, wamekuja kuhukumu kwa barua ambayo nyingine imetiwa ndani ya faili ya mkurugenzi. Tunakwenda kuambiwa barua tunahukumiwa hii hapa. Mimi nikamwambia barua sisi tunayo ndani ya simu, tulipiga picha makusudi kwa kuweka ushahidi. Sasa mkurugenzi wa mashindano anasema barua kama hii haiwezi kusikilizwa kwa sababu haina saini ya katibu ambaye anadai, utaisikiliza vipi? Lakini kuna watu kwa figisu zao wanataka timu ya JKU kuitia aibu, na hii aibu haitotukuta sisi, itakuta wao, kwa sababu mimi sitonyamaza kimya na nitavionyesha hivi vitu vyote. Ndugu mtangazaji, nakuomba tusiishie hapa, uje nikuonyeshe barua aliyoleta Machomane haina saini, barua ya nani ya Jamhuri ambao wachezaji wake ambao kamsajili huyo Hamisi Dunia, huyo hajathibitishwa na ZFF, kwa sababu haya masuala yanakuwa rafiki yangu ya kuchomeka chomeka. Hatuendi kwenye kuchomeka chomeka. Sisi tunataka tucheze mpira, na tumepata viongozi, tumepata kiongozi Rais Seif Kombo Pandu anataka mpira uchezwe. Jitihada aliyoonyesha katika mzunguko wa mwanzo mnauona, Kajitahidi sana kuzipa timu pesa ambazo mpaka tumekwenda na kurudi, mpaka wengine washamaliza michezo Pemba. Sasa hivi tunasubiri kumaliza mzunguko wa pili. Kwa hivyo hapa sisi tumo ndani ya matayarisho ya mzunguko wa pili.
Katibu Saadi, tungetaka utufahamishe ni mchezaji gani huyo wa JKU ambaye alikuwa na sakata la usajili?
Yuko mtoto anaitwa Salum Suleiman Salum.
Sawa, tuje katika klabu kiujumla. Klabu tunaona imerudi, labda nyinyi kama uongozi kuna mipango gani na mikakati gani kuhakikisha kwamba klabu ya JKU inarudi katika moto mkali kama ilivyokuwa mzunguko wa mwanzo?
Nashukuru ndugu mtangazaji kwa sababu umekuja mahali pazuri. Na ukija mahali pazuri ushahidi unakuwa unaonekana. Umekuja tuko mazoezini. Kwa sababu ingekuwa tuko porini tu tumekaa hivi tunasema mambo ya kuficha ficha, lakini umekuja watu wako mazoezini, mazoezi unaona jinsi yanavyofanywa na wachezaji unaona jinsi walivyokuwa na ari ya kutaka kukitenda kile kinachotendeka. Sisi nia yetu tunataka kuonyesha Zanzibar kama tumeweka kitu mwaka huu, tunataka turudi tena kwenye system yetu tuwe mabingwa, na tukiwa mabingwa tunataka kuondosha ule mzizi wa fitina wa kuwa tunakwenda raundi moja tunarudi. Tunataka mara hii tunataka kwenda ngazi nyingine husika juu.
Mpo nafasi ya tatu, labda unatuambia vipi kuhusiana ubingwa? Unaposema kwamba mnaweza kuwa mabingwa, hakuna kisichowezekana katika mpira, lakini kimipango zaidi.
Kwanza nakataa, mimi siko nafasi ya tatu. Mimi nafasi yangu ya pili. Kwa sababu pointi za Machomane na hesabu mimi kwa zangu haziwezi kuchukuliwa kwa mambo ya kijinga jinga tu, si rahisi. Hilo mimi sikubali. Tumeambiwa tusende mahakamani, lakini mahakama yetu itakuwa ya rais mwenyewe wa ZFF. Na kama uthibitisho tunataka waite kamati zote tuje tukutane pale, tukisha tutizame uhalali uko wapi. Mimi ni mtu wa pili, nimezidiwa pointi moja tu na timu ya KMK. Na hiyo timu iliyozidiwa kwa hiyo pointi moja vile vile kashanitangulia yeye, ana michezo mingapi? Kanizidi, ana mchezo mmoja juu. Mimi nicheze tuwe michezo sawa, na nikishinda na maana nimeshafanya nini? Nimeshamkiuka. Kwa hivyo mimi naweza kusema vote naweza kuwa bingwa. Timu yangu ndio hiyo unaiona, wachezaji ndio hao, kwa sababu niko tayari kucheza mpira wakati wote. Wakisema kesho ligi inaanza, basi mimi niko tayari kucheza.
Sio maneno yangu hayo, ni maneno ya katibu wa JKU, Katibu Saadi. Lakini Katibu Saadi, turudi katika mazoezi. Tunaona kwamba vijana wamerudi katika mazoezi, labda kuna changamoto gani? Kwa sababu tukiangalia kwamba vijana walikaa nje kwa muda mrefu sana kupisha janga la CORONA, labda wamerudi katika staili gani?
Mtangazaji, mpira wa miguu unachezwa uwanjani, hauchezwi chumbani. Kwa hivyo nikija nikisema labda atakuja kusema watu labda katibu anasema kwa kujisifu kwa timu yake kaiamini vipi. Nafikiri pande zote mbili unaona, huku wako nusu, huku wako nusu, na wote wanafanya mazoezi kwa wakati mmoja. Tena hawa watu wako kozi, sikufichi, tunaambizana ule kweli, wako chuoni wanasoma, lakini kutokana na nani? Sheria, serikali imetuamuru tufanye nini? Turudi uwanjani tucheze mpira ili tuweze kuendeleza michezo. Tumerudi, tunafanya mazoezi ya kutosha na tuko tayari kucheza mpira kwa wakati wote, wala watu wasiwe na wasiwasi.
Wakati serikali inatoa ruhusa ya kuanza kwa michezo kwa ligi kuu ya Zanzibar, kwa vile vilabu vya ligi kuu ya Zanzibar kuanza matayarisho kujiandaa, tumeambiwa kwamba kutakuwa na mazingatio ya kuchukua tahadhari katika viwanja vya mazoezi. Tumefika, lakini tunahitaji kufahamu zaidi tahadhari ambayo ipo katika viwanja hivi.
Tahadhari iliyokuwepo kwetu, unajua mpaka sasa hivi kuna baadhi ya vifaa havijapatikana, tuseme ule kweli, lakini sisi wenyewe pale kwetu ndani, nafikiri umekuja bondeni moja kwa moja huko. Tukitoka kule kuja mazoezini, sisi wanapita pale ndani, tunacho kile kipima joto, tunacho kile pale mlangoni, kwa sababu hata nyinyi mngepita pale mnafikiri msingefika huko, mngepimwa kwanza. Tunayo kila kitu pale, tunanawa, na hata hapa naona tumekuja ndoo za maji tunazo, tumeziweka pale, tumeweka na vikombe vyetu vingi tu pale vya kuweza kunywea maji wachezaji au kunawa uso kila wakati, kwa sababu unajua baada ya kusha mazoezi, baada ya muda kidogo wanakwenda pale wanachukua maji, wananawa, wanakunywa, wanaendelea kufanya mazoezi.
Katibu Saadi, ligi inarudi bila mashabiki, labda hili lipo vipi? Ukiangalia klabu ya JKU pamoja na wachezaji kiujumla wamezoea kwamba kusikia kelele za mashabiki zikiwahamasisha, hakuna mashabiki, hili lipoje kwenu?
Nashukuru, asante sana, swala lako moja zuri sana. Unajua timu kucheza bila washabiki haipendezi, lakini kwa timu yangu ya JK unaweza kusema hainidhurishi, kwa sababu tunakwenda katika michezo yetu, unakuwa unaona washabiki mara nyingi unaambiwa watakuwa timu ya Jang'ombe Boys, Taifa ya Jang'ombe, au ndo wanapewa vipaumbele. Unaona? Sisi tukienda tunakwenda na washabiki wetu 15 20 wametosha. Na sisi hatuna jopo la washabiki, lakini unakuta tukiingia tunafanya kazi na tunakwenda zetu. Sasa wenzetu walikuwa hawana washabiki, sasa wao ndo watakaoumia, lakini waridhie hayo.
Waje wakute hayo watakayowakuta, kwa sababu huna mshabiki huwezi kucheza mpira. Unatakiwa kuwa na mshabiki mpira ucheze, ukiwa huna mshabiki mpira ucheze, kwa sababu mpira unachezwa mguuni, hauchezi kwa washabiki juu.
Unaambiaje mashabiki wa JKU Sport Club?
Mashabiki wa JKU, kwanza cha mwanzo ambacho nataka kuwatoa wasiwasi, katibu wao nipo na baadhi ya viongozi wangu wengine, kamati ile ipo, tunafuatilia kwanza suala la pointi zetu tatu mpaka tulijue hatima yake. Hatuwezi kunyamaza kimya kitu kama hichi hapa, hatuwezi kudhalilishwa. Unajua hii kamati iliyotoa maamuzi yale huwa imetudhalilisha kusema kweli, kwa sababu inachotakiwa uwaite watu, ukae nao, utizame kile ulichokifanya, ushahidi uwepo. Lakini unakuja kutoa maamuzi, unakuja kumwambia mtu mke wangu ishakuacha talaka umeweka kwa jirani. Kama unaweza kumwambia kumwacha, mpe pale pale uone. Unaona? Wewe mwenyewe ndio umejikaza hapa, kwa sababu huyu mtu mimi namwacha, umpe mwenyewe talaka au anaonekana. Unamwambia mshakuacha lakini talaka iko kwa jirani. Na maana mkeo unamuogopa. Sasa na hichi tulifanywa sisi, maamuzi yametoka. Wakati tunakwenda na kesi hatujaletewa vielelezo vile vya klabu husika ambao wao wanadai labda mchezaji wao kuna hichi kuna hichi kuna hichi, hakuna. Unaona? Mwisho wa hukumu ile unakuja letewa ndani ya barua, unaambiwa vielelezo vyao hivi hapa. Hivi wakati tunakwenda na kesi vilikuwa wapi? Kuna mambo ya kuhushi, kuna watu ndani ya chama cha mpira wanatumia mambo ya mpenyezo mpenyezo. Nataka kumwambia rais akae kwa makini sana, aangalie watu wake wa kamati hizi ndogo ndogo, wanapenyeza mkono, wanamuulisha au wanamtia aibu. Kwa hivyo mimi naishauri ZFF wakae waangalie sana, kuna mambo yanafanyika ndani ya ofisi zao na nje ya ofisi zao, kuna watu haitakii mema ZFF. Vile vile timu ya JKU washabiki wake nawaambia hili lisiwashughulishe, sisi tunalifuatilia na tutajua mwisho wake utafikia wapi, na wachezaji wako tayari kwa kuhakikisha mwaka huu tunachukua ubingwa tukijaliwa.
Unaambia nini Wazanzibari kiujumla kuhusiana na janga la corona?
Wazanzibari niwaambie, corona tuseme imekwisha, tusidanganyane, kilichobakia ni hofu tu, lakini corona imeisha. Na nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Joseph Pombe Magufuli, kitu alichokuja kukifanya mimi namshukuru tena, namshukuru sana. Alipokuja kuamua akawaambia wananchi corona hakuna, wananchi tufanyeni kazi, kama nyinyi mtakuwa mashahidi, mmeona watu wote roho zao zimeshuka vyuu, imekuwa kama amevuliwa kanzu waliokuwa wamepewa na lile kanzu lina mawe ndani ya kanzu lile, hawawezi kwenda. Lakini baada ya kuambiwa corona imeisha, kila mmoja anakwenda na safari zake, wanapika, wanakula, watu wanashereheka. Wewe unadhani kama kweli corona ipo? Kungeruhusiwa mambo ya dansi kule na nini, watu wanapiga dansi kafaa nani? Toka alikoruhusiwa masuala, watu wote wako sawa, wanafanya mambo yao kwa salama usalimini. Mungu atujalie tuendelee kuwa wazima, kwa sababu corona imeisha kusema kweli. Na kila tukifanya mazoezi corona ndio inapotea.
Nikushukuru sana Katibu Saadi.
Nashukuru sana.
Naji wa Nyanga Sport TV Online. Hapa ndio mwisho wa Home Ground ambapo tulipata kufahamu mengi. Tulianza na nahodha msaidizi wa klabu hii ambaye anafahamika kama Owen, tukapata mawili matatu kutoka kwa Aguero, lakini tukamalizia na kocha wa JKU. Nikwambie sina la ziada, labda nikusihi usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kulike. Mimi ni Saka Mohamed, lakini nyuma ya kamera yupo Ruhmi pamoja na Mundhir. Asante sana.